Ninyi ndugu zangu naumiza kitu gani?
Wewe bwana usipige bwana.
Hawa ni ndugu zangu Shaffih Dauda, huku niko na Mkazuzu. Tumeuona uwanja wa Mkwakwani na tunaelekea kwenye game ya Simba na Yanga. Sasa kwenye uwanja tulivyoona, kaa hivi tungae vizuri. Kaa hivi tungae vizuri. Namna uwanja ulivyo wa Mkwakwani, je, tutegemee kuona football au tutegemee kuona butua butua? Kwa uchambuzi wako, namna uwanja ulivyo, lakini timu zilizoingia fainali, tutegemee nini? Mkazuzu?
Tutegemea mechi nzuri kwa sababu viwanja ndio hivyo hivyo tunavyocheza siku zote. Tumeona ukisema butua butua, nafikiri sio sawa kwa sababu hata jana tulikuwa tunaona kuna wakati zinapigwa sambusa. Butua butua ni plani ambayo utakuwa umekuja nayo wewe, lakini ukiamua kucheza unaweza ukacheza, kwa sababu viwanja ambavyo tunavizungumza siku zote vibaya ndivyo miaka yote ambavyo tunacheza navyo. Ukitoa uwanja wa Taifa kwa Mkapa, labda na Azam Complex, kiwanja gani kingine bora?
Kabisa. Shafi, na wewe unasemaje?
Vingine vyote ni hivyo hivyo.
Na kingine labda ambacho ni mtazamo huru.
Ndio. Mtazamo huru.
Uwanja wa Mkwakwani ni uwanja wa zamani. Pitch side, ile dimensions za pitch ni za zamani zile 50 kwa 100.
Ndio. Ambao ni mdogo.
Maanake ni mdogo, umefinywa.
Umefinywa, umefinywa.
Uwanja wa Mkapa una ni 68 kwa 105, ni mpana wa kisasa.
Mpana, wa kisasa.
Of course na ile playing field, ile sehemu ya kuchezea surface. Mkapa iko smooth, ina allow mpira kutembea. Kwa hiyo namna ambavyo Simba na Yanga siku hizi wanacheza, wote wanacheza mpira possession. Possession game ni pasi nyingi sana lazima zitembee.
Wana press tu hapa hapa menya moja mitatu.
Ehe. Sasa hizo element mbili kwa maana ya pitch, sehemu ya kuchezea, kama isipokuwa smooth kuallow mpira kutembea, sawa, inaweza kaleta changamoto ikawezesha timu kubadili namna ya kucheza, wacheze mipira ya juu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia inaweza kaa pitch ni nzuri na kama kwa mfano kama Chamazi vile, si ndio? Lakini kwa sababu ya udogo, ufinyu, ikaiminya pia timu kujiexpress, kujiachia, kuwa na space kubwa ya kuweza kupiga pasi nyingi.
Kujiachia.
Kwa hizo ndio changamoto ambazo mimi naziona.
Umekutana nazo.
Yeah.
Bwana tukutane Mkwakwani. Umemsikia mchambuzi wangu Shaffih Dauda, lakini nipo na kijana wangu kabisa.